Mimi nilitembea na Baba Raila kwa miaka mingi sana tangu niwe mtoto. Kwa hivyo najua ya kwamba Baba Raila alikuwa anatutakia mema sisi kama jamii. Ni Jakom ne dwaro ni waber kaka Joluo. And that is why every step he made, he made it first and foremost in the best interest of the country. But more importantly, he also made it for the best interest of our people here. And therefore, it is not by chance, it is not by mistake, it couldn't have been by coincidence that by the time Baba was leaving us, he left us working closely and under President William Ruto. That was a choice he made consciously when he was alive. Consciously. And therefore, for us to honor him, to honor his legacy, to pay him lasting tribute, is not to deviate from the path he had shown us. Lazima tukumbuke ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga alituonyesha barabara kabla aage duniani, na akatueleza sisi viongozi kutoka eneo hili ya kwamba tufanye kazi pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto. Akatuonyesha barabara ya siasa na barabara ya maendeleo vile vile. Na hiyo barabara ndiyo barabara ambayo ilikuwa inaenda kuunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo sisi tunamshukuru. Sisi tunamshukuru. Nimesikia watu wengi wameongea hapa, hata mwenyekiti wa chama ameongea, naibu mwenyekiti, yes, wa Kisumu East. That is good. Na jana nilikuwa na Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga kule wakati alimtembelea mwenyekiti au kiongozi sahihi wa chama cha ODM. Sisi hatuna shida. Chama cha ODM kupitia organs zake kuweka mikakati, kufanya mazungumzo ya kiundani, kufanya uamuzi wa aina wowote wakati unaofaa, hiyo ni sawa. Lakini sisi kama viongozi wa jamii hii tuko na jukumu kupeana guidance kwa jamii yetu. That is our duty. It is our duty and responsibility as leaders from this community to guide our people, even as we wait for the decision of the party. Because ODM is a national party. Sio chama ya Wajaluo peke yao, si ndio? Hii uamuzi yao watafikia huko mbele wakitaka. Lakini sisi as leaders of this community, we must give you guidance and at the right time.